Wewe. Sasa hivi wapi?
Naenda kwa rafiki yangu.
Unaenda kwa rafiki yako. Kwa hiyo sasa hivi unatoka wewe, yani unajamulia kutoka hapa nitoke nyumbani nenda kwa rafiki yako, si ndio?
Unajua kaka unafurahisha sana. Nikikaa humu ndani nakubana. Nikitoka unaraumu. Nataka nifanye nini ili urizike wewe?
Wewe usikuja kwa kwangu, si ndio? Na nimekuambia uli kwa mume wako umekataa. Sawa? Nimesema usijipangie kutoka nyumbani. Na hapa sasa hivi nilipotoka hapa nimetoka kwa mume wako. Umeona? Na mume wako yani kila saa ananipigia simu. Umeshasikia? Sasa unapotoka nyumbani unatoka bila kuniambia una maisha nini? Au kwa unakoenda sasa umeshapata kazi? Fikiria wewe vai, kuwa na akili. Umeshanielewa?
Nimekuelewa tena sana tu. Lakini haya masuala ya huyo mwanaume naomba wewe unabaki nayo mwenyewe. Nadhani umenielewa kwa hilo. Kitu kingine, masuala ya kutoka mimi humu ndani, hayo hayakuhusu. Nitatoka kimpango wangu mimi. Alafu naona chai iko tayari, unaweza ukaenda ukanywa chai ukabadilisha na hizo nguo. Uwe na asubuhi njema.
Violet! Wewe Vai! Vai! Huyu Violet huyu. Unajua mimi nani?
Vipi? Mbona unaingia kama wewe ni mgeni hapa? Wife, karibu kae.
Inawezekana kwa leo nikawa mgeni, kwani shida iko wapi?
Nishachoka na maneno yako. Niambie, una shida gani? Umekuja nyumbani?
Mimi wewe nije hapa. Alafu sikia, sina muda sana wa kupoteza hapa. Mimi nimekuja nataka unisaidie kitu hiki kimoja. Uachane na familia yangu. Basi.
Ah! Unachekesha sana wewe mwanamke. Eti naomba niachane na familia yangu. Hivi una akili kweli wewe? Unatumia akili?
Mimi natumia akili. Halafu unadhani mimi naweza nikatishika na mali zako hizi? Nyumba ya kwako, magari ya kwako, pesa za kwako. Ya nini uje usumbue familia yangu?
Hivi unatumia akili wewe?
Ndio, natumia akili tena sana tu. Halafu ngoja nikwambie tu kitu kimoja ukae unaelewa. Mimi hapa sitishiki na mali zako, magari yako, manyumba yako, najitosheleza mimi kama mimi. Alafu mimi na tushapeana talaka. Yaani uendelee kusumbua kama kakangu unavyomsumbua, mamangu unamsumbua, unataka ufe na pressure wewe?
Wewe. Wewe mwanamke wewe.
Mimi kwa nadhani hapa kuna nani? Na unikariri kabisa.
Sipendi kelele zako. Sawa? Alafu jua kwamba hapa nyumbani kwangu. Hebu nisikize kwanza. Hivi mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto wako yupo shule. Unataka niende naye au nije naye hapa nimebeba mgongoni?
Okay. Tuachane na hayo. Weekend hii nataka nionane naye mwanangu. Sawa? Umenielewa?
Uonane naye. Alafu sikia, mimi nishakueleza kila kitu kiko akilini kwako. Kwa hiyo cha kufanya kitendee kazi tu hiki nilichokuambia. Sina muda wa kupoteza. Uwe na mchana mwema.
Vai.
Una shida gani wewe?
Namtaka mwanangu.
Mwanao nitamleta.
Ina maana mwanamke bado anajeuri tu. Anadhani kwamba mimi siwezi kufanya chochote juu yake na familia yake.
Rafiki yangu za kupotea jamani.
Ni nzuri.
Naona umeadimika, yani mwenyewe umejifungiana huko.
Majukumu mengi tu shogangu. Naona wewe upo hapa angalau sasa hivi na kakijiwe fulani kakuingizia kipato.
Nasikia umeolewa na tajiri. Yaani sasa hivi mambo mwaya mwaya, yani umependeza mwenyewe.
So jua shogangu sawa sawa na usiku wa giza.
Kwa nini tena rafiki yangu? Hebu niambie nijue.
Mwanzo kweli nilikuwa nimeolewa na mwanaume mwenye mapesa yake, magari yake, majumba yake, lakini ushachika mwenzako.
Umeachika? Kilichokufanya uachike ni kitu gani?
Mwenzako nilisalitiwa. Tena sio mara moja wala mara mbili. Ndugu, nilishinda kuvumilia, nikaamua nitoke sasa hivi niko kwa kakaangu. Kikweli maisha ya pale yalinishinda. Halafu rafiki yangu tu nikwambie kitu kimoja. Usije ukaona mtu anaishi kwenye mjumba mkubwa, ana mali, anaendesha magari, anavaa nguo nzuri, anasuka nywele za gharama, kwamba ndani ya nyumba anakaa kwa amani. Kuna wengine ndani ya nyumba wakikusimulia, wewe mwenyewe huwezi kuyabeba kifuani.
Da, pole sana rafiki yangu kwa magumu uliopitia. Yaani nilidhani ukiolewa na tajiri unaishi maisha ya raha, unafurahia maisha. Kumbe maisha yenyewe ndo kama hayo. Alafu yule mkaka nilivyosimuliwa nikadhania yani ukimuona hata adhaniwi kuwa vile. Sijui kwa nini amekuwa hivyo jamani.
Ndugu yangu, ndio hivyo.
Da, pole rafiki yangu, lakini usijali, yote yataisha. Mungu atakusimamia, sawa eh?
Sawa, lakini hata mimi nilikuwa naomba kwako unisaidie.
Ombi gani shosti yangu? Niambie basi.
Hapo sawa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji nitafutie kazi, kwa sababu pale kwa kakangu ninapokaa, ndugu yangu kakangu ana gubu, sikai kwa amani, silali kwa amani. Yeye anachokihitaji ni mimi nirudi kwa yule bwana, hali ya kuwa tushapeana taraka. Sasa naomba tu wewe, kwa sababu ni mwenyeji humo mjini, nitafutie kazi yoyote tu mimi nitafanya, bora iwe ya halali.
Kwa kisomo chako wewe, kwa elimu uliokuwa nayo, kuna kazi fulani nahisi inakufaa.
Ndio. We, kazi gani?
Kuna duka fulani pale linaitwa Ima Class Square, linaongozwa na matwins wawili pale. Kwa kisomo chako na uhakika pale unaweza ukapata kazi pale.
Shoga yangu pale sawa, lakini mimi siwezi kwenda mwenyewe. Kwa hiyo nachohitaji ni msaada wako tu, unisaidie kunipeleka pale. Mimi nikipata kazi kwa kweli nitakushukuru kwa moyo wangu wote.
Don't worry my friend, kuhusu hilo wala hata usijali, mimi nitakusaidia kwa kila kitu, nitakuwa Bennett na wewe, sawa?
Basi asante, nimalizie malizie niondoke mimi, maana muda ushaisha.
Hata hivyo nilikuwa nishakumalizia, yani hapa tu na flash flash kidogo uso uende unang'aa, si eti eh?
Haya bana, asante.
Sasa mimi anko unanipeleka wapi?
Nakupeleka wapi? Sio kwa babako au?
Lakini nitaondokaje bila mama?
Mamako atakuta kwa babako huko huko. Sawa? Umeelewana?
Sawa.
Ah, twende.
Mimi anko siwezi kuondoka bila mama lakini.
Na wewe usije ukawa na kiburi kama mamako. Na
Tena anko samani, mimi sina kiburi na mama yangu hana kiburi.
kama wewe hauna kiburi, kwa nini unataka kwenda kwa babako?
Kwa sababu siwezi kwenda kwa baba bila mama yangu.
Alafu wewe
Kidole na macho.
Hivi wewe una tatizo gani lakini? Ha? Yaani ile gubu lako limetoka kwa mama yake umerudisha kwa mtoto wake tena. Hivi wewe kweli wewe umeshachanganyikiwa nadhani wewe. Hiyo begi unalipeleka wapi sasa?
kwani mama nilichokosea nini? Namrudisha kwa babake.
Hebu achana na mjukuu wangu wewe. Yaani wewe kabla basi msubirie hata mama yake sasa.
Mama, hili begi ni kwa ajili ya Light. Narudisha kwa babake.
Utamrudishaje kwa babake wakati mama yake akiwa hayupo?
Mama, Violet na mtoto wake siwataki nyumbani kwangu. Alafu mama, kitu ambacho hujui, Violet atakuja aniletee matatizo makubwa nyumbani hapa mama. Simtaki, ana kwake na mimi na kwangu.
Mimi ni wakuniambia hivyo kabisa wewe. Ha? Hivi wewe kwa nini gubu lako litaki kuisha mwanangu? Yaani wewe sasa hivi unamfukuza mtoto aende mama yake akiwa hayupo. Alafu ujue kwamba wewe matatizo yako wewe na dada yako usimweke mtoto. Hebu achana na mjukuu wangu. Sitaki kabisa. Sasa nimechoshwa na kelele zako. Unanielewa vizuri? Yaani nimechoshwa kabisa na makelele yako hapa kwenye umu.
Halo. Za asubuhi bosi. Salama. Na mimi mzima, si wewe? Sasa bosi, mimi nilikuwepo na shida. Nitaka kuzungumza na wewe. Yaani kiukweli na matatizo, maana hapa nyumbani nilipo, yaani kaka anazingua sana sasa hivi. Anataka nitoke. Na unavyojua ndio hivyo, nimeanza kazi, sina muda mrefu, hata pesa bado sijapata. Sasa mimi nilikuwa nahitaji muweze kunisaidia angalau pesa kidogo ili niweze kupanga nyumba ili niendelee kuwafanyia kazi yenu vizuri. Sawa, najua huwezi ukafanya kitu bila kumshirikisha kaka yako. Kesho asubuhi. Basi sawa dadangu, mimi kesho asubuhi nikiwa naenda kazini tapita hapo. Sawa, asante, wewe na asubuhi njema, msalimie na mdogo wako. Haya. Haya, poa, ngoja mimi niwahi kazini saa hii. Haya.